Aisha, mbona umetukimbia? Mbona tufanyia hivyo? Sisi hapa tulipo ni kwenye jengo linalotumika na wasanii wa KABWIGA TOURIST. Na KABWIGA TOURIST ndio huyu aliyesimama mbele yenu. Kwa hiyo hii crew iliyoko huku imegawanyika mara mbili. Kuna hawa mabinti walioko pande huu au wanahudumu katika ofisi yangu ya Bukoba Massage na huduma ya massage. Wale wazee wa kuchuliwa, scrub, body to body, full body, four end, deep tissue. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya mabinti tulionao na wengine wamelazimika kubaki ofisini ili tusifunge ofisi. Lakini kutoka hapa kurudi hivi ni wasanii wa kuigiza na kucheza ngoma za asili wa KABWIGA TOURIST. Sisi kwetu nyie kuja eneo hili ni kubwa sana, kwa sababu hatukuwahi kupokea ugeni mkubwa kiasi hiki. Moja ni wachanga kwenye game sana, pili hatuna majina, tatu hatuna hela. Tulicho nacho ni nia. Tuna nia, tuna utayari. Hivyo tunachokiomba kwenu ni baraka. Tunaomba mtubariki sana, tuwe kama nyinyi. Kwenye upande wenu mna kameramani watatu, sisi tuna mmoja, ndo huyu hapa. Mna kamera tatu, sisi nayo moja, Sony 7A Mark II. Nyie mna makamera makubwa kweli kweli. Mtuombee kusudi wakati mwingine mtakaposema mnakuja kushuti Kagera, tuambie issue zote, mtuachie sisi mje na watu tu mnaotamani kuwatumia. Tunawapenda kweli kweli. Naomba nisiongee sana, nimkaribishe Madam Johari atuambie kila anaweza kutuambia, alafu baada ya hapo tutaomba kupata picha na nyinyi. Jamani, tukaribishe mama, tukaribishe mama. Namba baada ya Johari tutamkaribisha mama pia.
Jamani wasanii wa wadada warembo.
Wa. Wi.
Hi.
Tupo leo.
Kuna wakaka warembo?
Wakaka mashababi.
Ah, maesa. Nilikuwa sijaelewa hivyo. Niliposema tumbo nikastuka kidogo. Jamani, mimi kwanza, yani hata kabla sijajitambulisha, naomba nishukuru, sababu hata nguvu ya kuongea sina. Kiukweli nimeishiwa la kuongea kwa ujio tulioukuta hapa na mambo ambayo tumeyakuta hapa. Mimi naitwa Blandina Chagula, maarufu naitwa Johari, ni msanii wa filamu. Jamani, msije mkasema mbona hivi bado naigiza, ni msanii wa filamu tu vizuri, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa Empire Lokoma, pia ni producer wa hii series ya Mwenga ambayo tumekuja kushuti mpaka huku Bukoba. Kwanza napenda kuambia kwamba msione tumewatenga. Tulianzia Karagwe, lakini na sisi tunavyokuja tutakuja mpaka hapa pia kushuti live, kwa sababu ndio tumeanza, ndio mwanzo. Hatuwezi kuwatupa kihivyo, si ndio? Eh? Na akutuambia kiongozi kama huku, yani mambo yapo hivi yani.
Mambo ni lele lele.
Yani ungetuambia
Simseme amina.
Amina.
Baby.
Baby tena kwa nini?
Umeona? Kwa hiyo yani tunaweza tukasema kwamba safari ya sanaa sio nyepesi wala sio ngumu. Inahitaji nia na moyo na kujitoa. Ukijitoa kwa moyo mmoja na ukajisemea mwenyewe, mimi nataka nifike sehemu hii, utaweza kufika. Ukiwa kila kitu yani na yenyewe itakwambia na itakuaga. Mwisho wa siku itakwambia bye. Yaani hutokujaga kutoka, hutokuja kufanya chochote, si ndio? Kwa hiyo tunaonesha upendo mnaoonyesha, moyo mnaoonyesha, muendelee nao huo huo kiukweli, na mtaweza kufika mbali. Sisi kama Empire Lokoma tuko pamoja na nyinyi, tunaahidi tutaunga mkono katika hali na mali ili tufikie malengo yenu yafikie. Najua hapa kila mmoja ana kiu ya kutoka tu, si ndio? Kila mmoja anataka kutimiza malengo yake.
Ndio, ndio mama.
Kwa hiyo ili malengo myatimize, haiwezi kutokea mlango mkatoka wote kwa moja kwa moja hapa.
Ndio mama.
Atatoka mmoja, atatoka wawili, atatoka, mwisho wa siku chumba kitabaki kitupu. Kwa hiyo ili kila mtu atoke wa kwanza, basi onyesha zile juhudi za wewe uweze kutangulia kutoka. Sawa eh?
Ndio.
Sasa usipoonyesha juhudi za kutangulia kutoka, wenzako wameamka kufika mlangoni, wewe umekaa, siku ya mwisho utajikuta umebaki peke yako.
Nadhani kwa kauli hiyo kila mtu ameelewa nini namaanisha, si ndio?
Ndio.
Pia warembo jamani, tunashukuru sana kwa kuacha muda wenu na kuja kuungana na sisi. Tumefurahi sana jamani, tumeiona Bukoba kumbe ni ya moto hatari.
Tuambie sisi tuseme amina.
Kuna watu wanajijutia hapa sasa hivi. Lakini ndio hivyo ishatokea, hatuna jinsi. Kwa hiyo jamani, sisi tuko pamoja na nyinyi. Yaani mtu akiwa anasema jamani mimi hivi na hivi, tutashirikiana na kiongozi wenu, tutajua tutashirikiana vipi, ikiwezekana hata kuna kasi jamani zingine ziko, mtu kupanda Abudi, kupanda si basi gani kufika Dar sio shida, si ndio?
Ndio mama.
Au unasemaje bosi?
Yaani tunatamani useme tunaongozana wawili, kuna huyu na huyu nimetanda apande hapo, sababu nimeona kuna viti bado ziko wazi.
Au unataka sasa hivi?
Kama kwamba bwana huyu na huyu.
Sasa hivi utaleta ugomvi.
Sasa hivi inawezekana pia simseme amina. Project inaendelea. Tunaweza tukakasti hapa hapa.
Kwa sababu tutarudi kushuti, haina shida, tukirudi kila kitu kitakuwa sawa. Sawa jamani? Mimi ya kwangu ni hayo machache, sina mengi ya kuongea ila tuko pamoja.
Tunatashukuru sana. Naomba tubarikiwe sana.
Wasanii wewe.
Tunamshukuru sana dada yetu Johari, mama yetu, tunaomba neno lako lenye baraka, maana tunasema kijiji kisichokuwa na wazee sio kijiji. Mama karibu. Mama, mama. Mama. Asante.
Jamani wasanii wi. Jamani, mi kwa jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu Stephen Charles Kanumba. Mi sina cha kusema. Huyu mwanangu Johari kamaliza kila kitu. Kwanza tunashukuru tumekula pilau ya ndizi. Ah, wewe. Biriani ya mtoto. Kwa hiyo wote tumeshiba kiasi kwamba unashiba hata ujielezee. Jamani, nawapenda sana, nawashukuru sana. Kama alivyosema Johari, tutashirikiana na nyinyi. Kama mtu akiitwa Dar es Salaam asione uvivu, japo ni mbali, lakini ni karibu. Kwa hiyo mimi sina jinsi, sina la kusema, yote yameshasemwa. Nawapenda sana na tuko pamoja.
Nakupenda pia. Jamani, sisi tunawashukuru sana na tamani director azungumze neno moja tu lenye afadhali, najua
Jamani director.
Mwambie niko karibu na ila nakucheki muda.
utatenda.
Wasanii we.
Wow.
Masaji we.
Masaji wi wa jamani, mbona mwitikii? Masaji wi.
Sasa jua tunasema enjoy life, enjoy nature.
You guys, you should enjoy life.
I deserve it.
Jamani, mimi bwana nisingependa kuongea, kiongozi wangu amepita, mama yangu amepita. Nisingependa kuongea mengi. Mimi naitwa Khalid. Tulikuwa na ndugu yetu hapa toka jana juzi, si ndio?
Juzi ya.
Sisi tushatambuana kidogo na mapokezi. Lakini tushukuru kwa mapokezi. Tushukuru sana. Huu ugeni hatukutegemea haya. Kwa hiyo ni kama surprise. Ndio maana kila mtu ametoka nyuso zake zimefurahi. Katika kitu ambacho hamjui mlichokifanya, mmemwachia mkurugenzi mtihani mzito sana kwenye gari kwa vijana eh? Tukiwa tunaondoka. Ana maswali mengi sana ya kujibu.
Amenichonganisha.
Ana maswali mengi sana ya kujibu. Lakini yaani umempa mtihani sana.
Safari ilikuwa nzuri, amenichonganisha.
Kwa wasanii, kwa sababu mmenishibisha leo, naombeni niwape majina. Kuna wasanii hapo, onyesha mkono. Naombeni muige waliowatangulia, lakini mjitofautishe nao. Yaani ige kama mmependa Madam Johari anavyoigiza, iga kwa Madam Johari. Alafu ndo ujumbe wangu, naomba muondoke nao. Alafu mjitofautishe naye maana utakuwa unique, si ndio? Hicho ni kikubwa, lakini kikubwa asanteni kwa niaba ya guys wote waliokuwa.